Mwaka 2022 marathon yetu inategemewa kuwa na wakimbiaji takriban 5,000 na itakuwa na washiriki kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Tunategemea kuwa na washiriki kutoka Kenya, Uganda, Malawi, Somalia, Afrika ya Kusini, Zambia, Rwanda, Burundi. Na mbio zetu hizi ni mbio ambazo zinatambulika kimataifa na Shirikisho la Riadha Duniani. Zile njia za kukimbilia zimepimwa na zinatambulika na tuna cheti cha Shirikisho la Riadha Duniani. Kwa hiyo ni mbio ya kimataifa kabisa. Mwaka huu mbio zitakuwa tarehe 31 Jumapili mwezi Julai jijini Dodoma kama ilivyo kawaida, na washiriki ni watu wazima, lakini vile vile watoto wenye umri zaidi ya miaka 8. Kiingilio ni shilingi za Kitanzania 30,000. Kwa hiyo kwa mchango wa shilingi 30,000 sio tu unapata kukimbia, lakini unapata kuweza kuokoa maisha ya mama zetu. Lakini mbio hizi vile vile zitaanzia na kuishia kwenye uwanja wa Jamhuri pale jijini Dodoma, na tutakuwa kama ilivyo ada na mbio 4 kwa ujumla. Kwa hiyo kuna mbio za kilomita 5, mbio za kilomita 10, mbio za kilomita 21 na mbio za kilomita 42. Kilomita 40 ndio 42 ndio full marathon. Kilomita 21 ni half marathon. Mbio za kilomita 10 tunaziita fun run. Unakimbia kwa ajili ya furaha yako huku ukichangia kuokoa maisha ya mama zetu. Lakini vile vile tuna mbio za kilomita 5. Mbio hizi tumekuwa nazo sasa, tumekwisha fanya mara mbili. Kwa hiyo niwashirikishe katika baadhi ya maeneo ambayo tumeweza kufanikiwa, maeneo ama mchango ambao kama taasisi kwa kushirikiana na wadau wetu ambao nitawataja punde tumeweza kufanikiwa ndani ya hii miaka miwili. La kwanza, jumla ya wanawake ama kina mama 9,000 wameweza kupimwa ama kuwa screened. Dokta atanisaidia pale kama neno kupimwa ni tafsiri sahihi ya neno screening, atanisaidia baadaye. Lakini wanawake 9,000 jumla wameweza kupimwa, na katika hao 550 waligundulika kuwa na saratani hii ya shingo ya kizazi na wakapatiwa Matibabu. Lakini jumla ya wanawake 550 wamepona kwa sababu ya programu hii. Na jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 300 zimekusanywa ndani ya miaka hii miwili iliyopita na zote zimekabidhiwa kwenye taasisi ya saratani ya Ocean Road.
Jukumu kubwa la kupambana na kuzuia saratani NBC ameamua kulichukua kwa kushirikiana na Ocean Road hapa nchini. Tunashukuru sana NBC. Kama ufahamu, katika saratani ambazo zinaongoza nchini, ndio maana namshukuru sana Mr. Sabi alivyoelezea takwimu nzuri sana ameziweka hapa. Katika taasisi saratani ambazo zinaongoza hapa nchini, ya kwanza ni saratani ya mlango wa kizazi. Na hii kutokana na maumbile ya wanawake, saratani hii inawaathiri zaidi wanawake. 100% ya wagonjwa wa saratani ya kizazi ni wanawake. Kwa hiyo tunashukuru sana ameamua kuchukua jukumu hili kubwa kusaidia kuwawezesha dada zetu, wamama wetu pamoja na mabibi zetu ili waweze kuhakikisha kwamba saratani hii tunaitokomeza hapa nchini. Serikali inafanya hatua zake katika kupambana na saratani hii, lakini tunashukuru kwa mkono mkubwa ambao umeshikwa na NBC. Kama taasisi hatuwezi tukafikia mama wote au wanawake wote hapa nchini kuweza kuwagundua, kuwafanyia uchunguzi. Na ndio maana tunashukuru NBC imetusaidia tuweze kwenda mpaka kwenye mikoa ile ya pembezoni ambapo kwa hatua ya kawaida tusingeweza kufika. Kwa hiyo tunashukuru sana NBC kwa hatua hiyo kubwa. Kuna swala ambalo umelizungumza kuhusu kupimwa au kuchunguzwa. Kwenye kubwa ambalo tunalifanya katika hapa ni tunawachunguza. Kupimwa ni sawa, lakini tunawachunguza wamama hawa kama alivyosema kwenye huo mwaka wa kwanza ambao tulifanya zaidi ya wamama 9,000 na zaidi walichunguzwa na hao 500 ndo wakagundulika na saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo tunashukuru sana NBC katika kuhakikisha wamama wanatibiwa vizuri waweze kupona, warudi kuhudumia familia zao pamoja na jamii zao kule walikotokea. Kwa hiyo asante sana NBC tena kwenye hili.
Mbio hizi zimekuwa kwa upande wetu ni chachu ya kuibua wanariadha wetu. Mbio hizi zimekuwa chachu kwa wanariadha wetu kwa kujipatia kipato, ukizingatia kwamba hata mwaka jana Watanzania wenzetu ndio waliongoza katika mbio hizo kuanzia mbio ndefu hadi kilomita 21. Kwa hiyo Watanzania waliweza kujipatia kipato kupitia mbio hizo, waliweza kujipatia viwanja. Kwa hiyo tunawashukuru sana NBC.